في الافتقار إليه إلى يوم الدين. يا أكرم الأكرمين، اشهد أننا نحب هذا الرسول الأمين، وإن لم نكن في محبته صادقين. للسيئات جامعين، من الحسنات مقلين، عن ذكر يوم الحساب غافلين، بلطفك وحنينك يا رب. اللهم اجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوان، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Amma ba'du, mashekhe mliohudhuria, wazee wetu, shekhe wetu Sheikh Ali Muhiddin Al-Qadiri, shekhe wetu Sheikh Mahmud Ash-Shadhili Al-Ghassani, mzee wetu mufassiru al-Quran fi asrina Sheikh Khamis min Zanzibar, na mashekhe wengine mliohudhuria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika hadhara tukufu ya mtume wetu Mtume Muhammad. Tumekuja ili tupate nafahati, pawa za kimola, nguvu za kimungu hadhara kama hii na mfano wa kama hii ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazimimina na anaziteremsha kupitia kiumbe chake aliyemuadhimisha na akamtukuza akamfanya mbora wa viumbe katika ulimwengu mbinguni ardhini, Nabiina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sifa zote zimekamilika kwa mtume.
Tushukuru.
Lakini tufundishe kwa siku ya leo unyenyekevu. Kila sifa unayojua wewe na kila sifa unayoipenda wewe ambayo kwamba unaiona ina sharafu na unaiona ina daraja na ina thamani kwa viumbe, iwe wote kwa pamoja au kwa mmoja mmoja, ujue sifa hiyo asili yake, chimbuko lake ni mtume wetu Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimjaalia kuwa ni kiigizo na kuwa ni nuru kabla ya kuumbwa baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjaalia kuwa ndiyo asili ya sharafu na ndiye alimjaalia kuwa ndiyo nembo ya kuigwa. Kudhihiri kwake ulimwenguni ni kama vile tawi, lakini asili yake alikuwepo kabla ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam. Nabii Adam alipoumbwa, fakana yamshi fil jannati mustawhisha, alikuwa akitembea ndani ya pepo, lakini alikuwa mpweke, hana wa kuliwazwa naye na hana wa kufurahi naye. Yauma ma, siku moja akiwa nama amelala pale pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa akamuumba mama yetu Hawa fi shiqihi al-aysar al-qasir, katika ubavu wake ambao wa kushoto tena mfupi wala sio mrefu, akamchomoa mama yetu Hawa. Nabii Adam alipozinduka anaona kuna mwanamke pale mbele, Hawa. Famala ilaiha, akampenda. Ndio kitu cha kufurahi nacho. Malaika akamwambia la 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 la, la, hatta tuaddia mahraha. Qala ma mahruha? Qalu thalathu salawati, riwaya nyingine 20 salati ala nabii Muhammad. Nabii Adam akasema nimempenda huyo Hawa, namtaka mimi nistarehe naye awe wangu mke wangu. Hauwezi kuoa bila mahari.
Malaika akamwambia hapana, usimguse. Kama unataka toa mahari. Mahari yake nini? Malaika wakamwambia umswalie Mtume Muhammad mara tatu au umswalie Mtume Muhammad mara 10. Sio mimi. Tafsiru Hashiyati Sawi, Tafsiru Jalalain. Kaangalia katika hiyo aya, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Utakuta hayo maneno ya mufassir Sheikh Sawi. Chimbuko lake ni yeye ndio aliyosema maneno haya. Ndio maana tukasema mtume asili yake ni tangu zamani ni nuru, lakini tunajifundisha unyenyekevu kwenye darasa letu. Usitosheke na hilo. Hadithi amepokea Imam Ahmad, hadithi amepokea Imam Al-Baihaqi, lakini amesahihisha Imam Hakim. Imam Hakim qala hadith al-hadithu sahihul isnad. Mtume Muhammad aliposema inni kuntu nabiyya wa inna adama lamunjadun min tini, mimi nilikuwa mtume tangu zamani, Adamu bado munjad, mulqa ala al-ard, yani kabla nafhi ruh, kabla nafhi ruhi, kabla ya kupulizwa roho mimi nishawepo. Hadithi amesahihisha Imam Hakim. Kwa Imam Ahmad dhaifu, kwa Imam al-Baihaqi dhaifu, Imam Hakim amesema hadithi sahihi. Lengo ni kuzungumzia unyenyekevu. Mtume ana huruma, mtume mpole, mtume mkarimu, mtume sio mnyanyasaji, mtume mtoaji, mtume msameheaji, anasamehe kila sharafu na kila mwenendo bora unaoona kwa watu, kwa wafalme, kwa viongozi, kwa mashehe na wengineo, asili na mamba ni Mtume Muhammad. Lakini darasa letu unyenyekevu. Hii inamaanisha nini? Hadithi imefasiriwa na hadithi nyingine. Angalia katika Kashful Khafa, Imamu Al-Ajluni, hadithi nyingine hiyo imeifasiri hii. Mtume aliposemaje? Kuntu nura, mimi nilikuwa ni nuru. Kuntu nuran inda Allah qabla khalqi Adama bi 14,000 amin, nilikuwa nuru mimi, ndio imefasiri hii hadithi kabla ya baba yetu Adam kwa miaka 1014. Nuru inazagaa ya Mtume Muhammad. Haya yote ni sharafu ya Mtume. Haya yote kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sharafu na amemfanya kuwa bora na amemtanguliza Mtume Muhammad. Tunaposema mtume ni kiumbe bora, hatubahatishi wala hatumaanishi mtume bora kwa maana ya uhalisia. Wa inna akrama khaliqati llahi ala Allahi Abul Qasim. Mmoja akamuuliza Abdullah bin Salam, fa aina almalaikatu? Wewe Abdullah bin Salam ni sahaba, wewe unasema kiumbe bora ni Mtume Muhammad, haya malaika wako wapi? Akamwambia ya hadha innamal malaikatu khalqun ka khalqi samawati wal ardi wal riyahi was sahab wal jibal wa sa'ir al khalqi allati la ta'si laha shay'a wa inna akrama khaliqati llahi ala Allahi Abul Qasim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Malaika kama upepo tu wameumbwa jibilia kwa tabia.
Hapo huko nyuma.
Malaika kama unavyoona miti wameumbwa tu, kazi yao kumwabudu Mungu, waliorukuu, waliosujudu huko Mungu hasa tangu zamani.
Hapo chini. Alhamdulillah.
Lakini kiumbe bora ni huyu Mtume Muhammad. Katengenezwa na sifa za kibinadamu na Mungu kampamba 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 akawa huyu kanyoka. Lakini mtume alikuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu kwa unao wewe, unao wamiliki. Unyenyekevu wewe kwa mkeo, unyenyekevu wewe kwa watoto wako, unyenyekevu wewe kwa wafanyakazi wako, unyenyekevu wewe kwa wanafunzi wako, unyenyekevu wewe kwa madereva wako wanaokuendesha, unyenyekevu wewe kwa majirani zako, mtaani kwako, awe atakavyokuwa. Mtume alikuwa mnyenyekevu. Hakuna chati kama ya mtume, hakuna vyovyote atakavyokuja. Mtume ni mbele tu, muqaddam, wote wapo chini ya Mtume Muhammad, lakini anatufundisha unyenyekevu. Na ndio maana ulipotokea mzozo kati ya Abu Dharr bwana mkubwa Na Bilal bin Rabah al-Habashi radhiallahu ta'ala anhuma, yametokea yaliyotokea, ndio binadamu na ndio tunajifundisha. Bila ya wao kupambana sisi tungejua wapi? Bila ya wao kutofautiana sisi tungejua wapi? Likamtoka neno Abu Dharr akamwambia Bilal bin Rabah, ya ibn Aswad, ya ibn Aswad, una nini wewe? Wewe si mweusi tu Bilal wewe. Wewe una nini? Wewe Methiopia tu una kitu gani? Abu Dharr yeye wa Maka, Qurashi, anajidai mtoto wa mjini. Abu Bilal akatoka mpaka kwenda kwa Mtume Muhammad. Akamwambia ya Rasulullah, ameniambia kadha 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 Abu Dharr. Bilal alienda kushtaki sio kwa maana kwamba mwenzake achongewe au aseme, alienda kushtaki kwa sababu inamuuma. Yaani sisi tupo katika hadhara ya Mtume. Yaani sisi tupo katika ulezi wa Mtume. Yaani sisi tupo katika malezi na kufundishwa na tarbia na nidhamu ya Mtume. Baada wewe una mambo haya Abu Dharr, unaangalia urangi urangi urangi, mwili mwili, Qurashi mjini. Imetokea wapi mambo haya? Mtume pale pale akamfuata Abu Dharr akamwambia njoo njoo njoo. Tafasahu tafasahu ya Aba Dharr. Mali ibn al-Baydai ala ibn Saudai fadlun. Umepunguza mizani yako ya thawabu. Thawabu zako zishatafunwa. Umemdharau mwenzako. Hakuna uweupe kwamba ni ubora wala weusi ni ubora. Mbora nani? Inda Allahi atqakum. Mwenye ucha Mungu, mwenye nuru ya Allah, huyo ndo mbora. Hii inaonyesha kwamba Mtume alikasirika. Riwaya nyingine kwamba inma haula ikhwanukum wa khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma ya'kul walyulbisuhu mimma yalbas wala yukallifuhu min al-a'mali ma la yutiqu fa in kallaftumuhum fa'ainuhum alayhi. Hii ni riwaya nyingine Imam al-Baihaqi. Mtume kwamba usifanye hivi Abu Dharr, hawa ndugu zenu ikhwanukum wa khawalukum, na wasaidizi wenu. Kama Mungu amekumilikisha kitu, usikidharau kitu kwa sababu wewe una uwezo. Usikidharau kitu, usikinyanyapae, usinyanyase kwa sababu wewe upo juu. Wewe iko kitu Mungu amekupa kama vile msaada. Siku wewe upo juu, siku wewe upo chini. La tuhini al-faqira alaka an tarka wa qad rafa'ahu tahta. Usimdharau wale kwa chini, ipo siku Mungu atamnyanyua naye utashuka chini. Ndio alomwambia bwana mkubwa Abu Dharr. Abu Dharr akatoka akaenda mpaka kwa Bilal. Akamwambia, sikubali. Da yada, da rijlak. Da rijlaka fawqa raqabati. Sikubali. Chukua mguu wako weka kwenye shingo yako. Hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad. Kwa kumridhisha, sio kwa kutaka kumdharau. Akachukua mguu ili aweke na akaweka kwenye shingo. Yameisha. Pale pale wametoka pale, hawana bifu hawana na. Hadhara za Mtume zinatufundisha mengi: unyenyekevu, kupendana, kusaidiana, kurudiana, sio kunyenyapaana. Tunajuana sehemu mbalimbali, huyu wa huku na huyu wa huku na yule wa kule na huyu wa huku, humo humo ndani yake, humo humo tunapeana, humo humo watu watapeana kazi, humo humo watu watajuana, huyu atampa shavu. Maneno ya kidunia ndio mnasema kupeana chapu, kusaidiana, humo humo kwenye hadhara za Mtume Muhammad. Lakini tujifundishe yale ambayo kwamba yaliyokuwa katika malezi na sira na mwenendo wa tabia za Mtume Muhammad. Majumbani kwetu tuishi vizuri na wake zetu, mtaani kwetu. Yule unayemwona wewe ana kero huyo huyo, na wewe kuwa mnyenyekevu kwake. Huenda wewe akapata nuru kupitia wewe. Inawezekana huyo akapata nuru kupitia wewe kule kuvumilia kwako. Inawezekana hata mwingine sio Muislamu asikubali qala Allah wala qala Rasulullah, akakubali muamala wako na vitendo vyako. Abdullah ibn Umar alikuwa akimwambia kijana wake, idha ansalakta shata fabda bijarina alyahudi. Wapi na wapi? Ukichinja mbuzi, we kijana wangu, anza kumpa huyu Myahudi. Mpe huyu huyu. Huyu Myahudi, Mwanze huyo huyo. Kwa nini? Dini ni vitendo. Dini sio maneno. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.